Ya kujaji. Lakini mtapokuwa tegemezi, huyu mtu anawasaidia, iko siku ndio masimango sasa, kwa sababu ilikuwa siri, sasa imetoka hadharani. Sasa klabu ya Simba iwe bilioni 87, tupige hesabu ya mali zake, majengo yake, inafikia hiyo?
Kwa hiyo bilioni 87 maanake Simba itabidi wakause majengo yao.
Haitoshi. Sipige hesabu.
Kwa majirani zenu wanafanyaje sasa?
Cha msingi ndio maana wana haki ya kukataa. Wana haki ya kukataa, lakini kwa sababu nchi inaongozwa na serikali. Albadili usoma ndio hii sasa, majibu yanapatikana. Yule jasusi uliokuwa unamtafuta sasa, Albadili uliosoma ndio hii itawatafuna.
Albadili tena na jasusi tena ndio matokeo.
Albadili sikasoma jasusi. Sawa. Sasa ndio hiyo inawatafuna sasa. Kumbe inaonekana kwamba hawa wenyewe kwa wenyewe yale mabaya
Lakini inaonekana nyie ndio mmeiga kutoka kwa Simba, kwa sababu Simba ndio ambao walianza kuingia kwenye mfumo wa uwekezaji toka 2016 17, mchakato unaendelea. Nyie hamkuwa kwenye mchakato, mmekuja huku baadaye. Maanake makosa ambayo Simba waliyafanya kuandaa ule mchakato, nyie mmepita kule mkuangalia, wenzetu wamekosea hapa, sisi tulikuwa tupite hapa. Yaani kila sehemu anajisaisha kutokana na makosa ya Simba. Hiyo unasema Msumi, hebu tuambie, hebu tukumbushe miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wapinzani wakubwa wa Manji kipindi kile kulikuwepo na Ibrahim Omari Akrimali. Hebu tukumbushe, naye alikuwa na hoja gani kama unakumbuka vizuri, naye ilikuwa kuwaje mpaka ikatokea kuwa mpinzani wake wa Manji?
Ni hivi, mpinzani wa Manji wa kwanza nilikuwa mimi, nakwambia, na sababu yake ilikuwa napinga misimamo yake, nikiona misimamo hii ina athari.
Sawa. Ndio.
Sasa Akaona mimi huyu ndio mbana, akatengeneza uzushi hapa kwamba Msumi atakata jina langu, wakati tayari serikali imeelekeza uchaguzi wa Yanga usimamiwe na TFF.
Kwa klabu.
Mwenyekiti wa TFF ni Alois Komba kipindi kile.
Ndio.
Sawa. BMT yuko Mohamed Kiganja, yeye akatoa majina tatu, Msumi, Kiganja, Komba, akakata jina langu. Akatisha mkutano hapa, press nyingi, na akasema hivi, tapeleka TAKUKURU. Mimi kama asante, huko ndo nakukutaka. Twenzetu. Serikali imeunda vyombo kwa ajili ya Watanzania. Lakini nashukuru hatima ya Mungu, jambo limeenda limeisha. Sasa siwezi kumuongelea sana kwa sababu mwenzetu kishatangulia mbele za haki.
Ndio.
Kilichobaki na kazi tutakuwa hai, tumuombe dua tu.
Mimi nataka nikumbushe kwenye kuna kipindi ambacho Yanga mlikataa, yani mligoma, wewe ukiwa mmoja wapo mligoma kuifanya timu hii iuzwe kama mlisema kama masufuria kukodishwa.
Sasa Ndio maana kwamba Kipindi hicho mimi ndio mkuu wa msafara. Nadhani wewe unataka kikao hiki tulifanyia pale kwenye ukumbi wa idara ya habari maelezo.
Ndio.
Posta. Tunasema Yanga haiwezi kukodishwa kama sufuria ya pilau. Hata masufuria ina utaratibu wake. Sawa bwana.
Kwa nini masufuria ya pilau?
Hata ukitaka kukodi masufuria ya pilau ndio kuna utaratibu wako. Utaona lakini huwezi kuchukua tu haya, hapana, hii klabu ya watu na hatima yake ndio hiyo. Na sio hilo tu. Kwa mara mwisho tulikutana kwenye ukumbi wa mkutano wa kurekebisha katiba hii. Tunapitisha katiba hii. Na nilimwambia bwana, mbona hii ndio Yanga. Yanga ya wote, sio ya mtu mmoja.
Kipindi kile wakati Yanga wanasema milioni 100, sio bilioni 100, milioni 100 ilikuwa hela nyingi sana, na kipindi hicho Yanga mlikuwa mna njaa kweli kweli. Ujasiri mlitoa wapi wa kukataa hizo pesa? Na angalia upande wa pili pia wanataka kumtoa mwekezaji na maneno yamekuwa mengi kwa mashabiki, nao wanapata ujasiri kama wa kwenu, wanahisi kama inawezekana kwa sababu nyinyi mlifanikiwa au nini?
Kipindi kile Azam wanarusha mpira wanatoa hiyo milioni 100. Sasa yeye anasema nitachukua timu na logo nitawapa milioni 100. Hapo sasa tucheze karata kweli?
Maanake unakuwa
Maana sasa nitachukua timu na logo nitawapa milioni 100, alafu hesabu atapiga yeye. Ndio kilichokuta Simba. Na kingine ilifikia mahali kwa nataka pesa za Yanga zipitie quality. Kwa sababu hizi story ni ndefu na zinakula muda. Unaelewa eh? Ndio maana akafikia mahali akakosana na wajumbe wenzao wa kamati ya utendaji. Akamuondoa Salumu Mkemi, akamuondoa Hashimu Abdalla, nakumbuka?
Ndio.
Kwa sababu walipinga, kuna mechi moja, mechi ilikuwa pale, yeye akataka zile pesa zile kwetu, akasema haiwezekani. Kazi ya polisi Salum na mali zake watalinda hawa. Ndio moto ulipoanza. Sasa mimi wao siwafundishi wala siwalazimishi. Ninachoomba tu wakae pamoja, watafakari walikotoka, walipo sasa na wanakokwenda. Je, heshima ya Simba inapanda, inashuka? Sasa watu watachukua daraja gani ni kwa zuri?
Wewe ni jirani au unaweza ukasema mtani wa jadi na nyewe, kama umesema hapa, kuna vitu mnasaidiana toka enzi na enzi, kwenye mnazikana, sherehe mnasaidiana, tofauti ni mechi tu pale mnapokutana.
Utakumbusha nini? 1993 Tunacheza klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati, Kampala, Uganda. Simba walitolewa mapema. Sawa eh? Lakini Azim Dewji aliwakopesha Yanga dola 3,000 kumalizia mashindano ya tatu kauli na kombe.
Azim Dewji ambaye ni shabiki wa Simba.
Mwanachama asema unajua shabiki hana kadi. Yule mwanachama kiongozi mwandamizi. Umeelewa bwana? Ndio ujue jinsi gani tumefikia mahali watu walizima hata wachezaji. Sawa eh? Sasa lakini watu wanafanya hivyo sehemu yenye amani iliyotulia. Hawajachelewa. Simba waje kujifunza kutoka kwetu. Sisi kufikia hapa
Mzee Msumi, wajifunze nini kutoka
kutoka kwetu? Yafuatayo. Kwanza tumshukuru GSM kwa kuweza kuwagharamia wale La Liga, Sevilla, wale wakatengeneza mpango jinsi gani klabu itakayoiendeshe, na ikaja kabla ya kurasa 403. Ni bahati nzuri ni mjumbe kwenye mabadiliko haya. Kipande chetu cha kwanza kutengeneza katiba, tukaangalia yanayofaa na yasiyofaa. Leo hii ndio maana una Yanga ina kurugenzi, Yanga ina idara, hivi vyote tumejipambanua. Sasa na wao waje wajifunze kutoka kwetu. Unajua jirani yako kama unaona kuna kitu kina mafanikio, si vibaya ukaiga mafanikio yake, sawa. Yale mabaya mwachie mwenyewe.
Lakini inaonekana nyie ndio mmeiga kutoka kwa Simba, kwa sababu Simba ndio ambao walianza kuingia kwenye mfumo wa uwekezaji toka 2016 17, mchakato unaendelea. Nyie hamkuwa kwenye mchakato, mmekuja huku baadaye. Maanake makosa ambayo Simba waliyafanya kuandaa ule mchakato, nyie mmepita kule mkuangalia, ah, wenzetu wamekosea hapa, sisi tulikuwa tupite hapa. Yaani kila sehemu anajisaisha kutokana na makosa ya Simba. Hiyo unasemaje?
Labda nikukumbushe, ndio maana kaa ufikia tena, sisi ndio watu wa kwanza, na wazo hili limetolewa na bwana marehemu Richard Mengi. Yanga inakwenda kucheza mpira South Africa.
Au unazungumzia Yanga kampuni ya Yanga asili?
Subiri kwanza, kabla ya kasimi, nataka nikwambie matatizo. Ndio wazo la kwanza kwamba klabu ijiendeshe kikampuni limetolewa na Reginald Mengi.
Ndio.
Yanga inakwenda kucheza South Africa. Sisi tulikuwa na Wahindi saba walijitoa siku moja. Sasa ukimpenda mtu na kasoro zake mwambie. Mkubwa wao alikuwa Mohamed Vilani, Abbas Gulamali, Ramesh Patwa, Punja, Murtaza Dewji, Ashoki, Vidoniasa. Sawa, wakataka tu tukawachukua kwa mdundiko tuwabembeleze. Kitu ambacho hakiwezekani. Sawa. Ndio Reginald Mengi akasaidia Yanga nauli ya kwenda South Africa. Kurudi hapa akamtuma mwanasheria wake marehemu yule Nguma, kama namkumbuka. Yeye akaja na wazo la kampuni. Bahati mbaya viongozi wa kipindi kile nao walikuwa na tamaa zao. Tukaenda kukusana ukumbi wa Russia. Tulikataa tukiwa watu wane. Sasa tunataka ujue chanzo cha Yanga Asili. Chanzo cha Yanga Asili, mkutano ulifanyia ukumbi wa Russia, alikuwepo Constantino Marigo, John Gingi, sawa, alikuwepo Mabula Majige na mtu mmoja tu Msumi ambaye ndio mimi naongea na nyinyi hapa.
Ndio.
Sasa tulikataa kata kata. Baadaye tukaenda tukakutana chuo kikuu ukumbi wa Udasa. Nilikuwepo mimi, alikuwepo Marigo, marehemu Musa Mapande, Bakili Mohamed Makele wa Temeke. Na watu watano.
Kuna jina nakumbuka kama Mzimba hivi. Mzimba
Sikiliza sasa. Hiyo watu tano ndio ilianzisha Yanga Asili. Tulianza vikao kule, tukaja tukahamia Vatican City, Sinza hapo. Akiwepo na mpaka alikuwa mmoja alikuwa kaenda kwa mbunge ndio Omari Chubi.
Ndio.
Elewa eh? Ile linapelekwa kwa Mzimba ishakamilika hivyo wiva.
Yaani kwa Mzimba.
Ishakamilika.
Hebu tukamilishe jina la Mzimba, jina kamili la Mzimba.
Hiyo Yusufu Shabani Mzimba.
Yes, kabisa. Eh?
Unaelewa eh? Pale ishakamilika sasa twendeni sasa.
Yanga Asili.
Ishakamilika. Lakini bado tukawa na kesi mahakamani. Kesi hii ilikuwa chini ya jaji
Au muda mrefu umesahau.
Angela Kileo. Umeelewa eh? Ikaenda mahakama ilielekeza tukae mwafaka, tukubaliane. Kikao cha kwanza kilikuwepo hapa, kikavunjika. Wale upande wa kampuni wakili wale wa Kasim Nyangalika.
Okay.
Ilikuwa na kile tunani marehemu na pia sasa. Najua Nyangalika yuko hai. Vikaenda vikao vile vikaenda mwisho alokuja kusuluhisha akaja kusimamia Richard Mengi. Kikao kikavunjika hapa Starlight.
Kila siku vilikuwa navunjika.
Ndio 2006 alipoingia Yusufu kusimamia. Tulikuwa na Yanga Asili, Yanga kampuni, likazaliwa kundi lingine
Chini ya nani?
Marehemu Kibu Malinye wakaita Yanga Academy. Ndio hilo la kina Magoma, Mwaipopo na wengineo. Lakini tukaenda tukamaliza klabu kwenda. Sasa tukisema hivi na story ndefu mpaka kesho. Ndio dakika ya msingi, lakini sasa tuame
Kwa kumalizia kidogo hapo.
Hapo jamani,
Kuna sehemu aliingiaga Tarimba pia kwenye swala la kampuni iliishia wapi na?
Yeye ndio wote walifeli, ndio wote walifeli. Umeelewa? Sasa la msingi nataka niwaambie wana Yanga. Ili kwa wana Yanga na kwa Watanzania wote. Yanga Jumamosi iko dimbani.
Ya, hiyo sawa.
Yanga Jumamosi
iko dimbani.
Kwa hiyo Waliokwenda wana timu zetu, baki tuimbe timu yetu.
Maombi mengi.
Lakini kubwa ni tuseme tena, ili tupate mafanikio basi tuwe tayari kama na wasifu wanachama wa Yanga kununua bidhaa za Yanga. Lakini nitawaambia hawa watani zetu, haya mengine wanayatafuta wao wenyewe.
Mambo gani?
Ukipenda vitu vya mchekea, matokeo ndo haya. Leo hii inatia aibu jezi yani 12,000, hata jezi ya Mtibwa inauzwa 12,000. Ukipenda chewale sasa ndo haya. Lakini leo ingia dukani pale kuna utakuta 60,000.
Wapi Yanga?
Ndio kuna duka. Jezi 60,000, 50,000, 40,000.
Na watu wananunua.
Maana yake ni mnapochangia klabu yenu pato, mtakuwa na haki ya kujaji. Lakini mtapokuwa tegemezi, huyu mtu anawasaidia, iko siku ndio masimango sasa. Kwa sababu ilikuwa siri, sasa imetoka hadharani. Sasa klabu ya Simba iwe bilioni 87. Tupige hesabu ya mali zake, majengo yake inafikia hiyo.
Kwa hiyo bilioni 87 maana yake Simba itabidi wakause majengo yao.
Haitoshi. Sipige hesabu.
Kwa majirani zenu wanafanyaje sasa?
Cha msingi ndio maana wana haki ya kukataa. Wana haki ya kukataa, lakini kwa sababu nchi inaongozwa na serikali. Serikali itajua ukweli uko wapi. Nani anataka kumdhulumu mwenzie? Walikopa kweli?
Kwani kuna kudhulumiana tena?
Ndio inakuja, ndio sitafahamu. Ukiona kwamba huyu alikuwa na siri mpaka wanaanika, bwana maliza kipindi. Ukiona siri hata haya inatoka hadharani, kuna kuto kuaminiana tena. Tukija hata katika kuna sheria, hebu tuweke vizuri kidogo. Kuna kuaminiana na kutokuaminiana. Mnaweza mkakopeshana bila maandiko, lakini mkawa na haki ya kulipa deni. Lakini kutokuaminiana ndio imekuja haya maandiko sasa. Sasa hivi tunakwenda kwa kutokuaminiana. Huko nyuma watu walikuwa wanapeana mali kwa mali. Sawa eh? Na maana walikuwa wanaaminiana. Sasa itabidi watoke sasa hadharani, aseme
Unataka atoke aseme nani?
Mo atoe mchangano hili ndio zamani sawa nifanya moja. Maendeleo ya Simba yako wapi? Kila siku watu wanalia tu. Wachezaji wanapita tu kama mawimbi. Tukisema sana vingine kwamba mfano mdogo, naona dunia kifuu. Sema leo kamba afai hajui mpira. Panga pangua Kamerun nani anazima?
Bwana usikumbushie makaburi ya mzee. Naomba nikumbushe kitu kimoja, haya makaburi yaache kwanza.
Sasa Yanga
Yanga kuna kipindi imesha kumfumusha mtu na fimbo hapa. Nasikia hapa ilikuwa yani vurugu ni fimbo tu. Yani hataki ngumi. Hebu nikumbushe mzee.
Sio Yanga basi nikwambie. Ukitaka wenye wasisi mambo ya kupigana ni klabu ya Simba. Umeelewa? Sasa lakini wengine hawajazaliwa. Ukimpata maneno ukitaka kuyajua mtafute ya kilo moja. 1972 katibu wa Simba marehemu Emmanuel Makaidi wa NLD yule wa katibu wa Simba. Jengo lile jipya.
Yule anagombeaga urais eneo la D.
Marehemu sasa alikuwa ndio muasisi wa chama. Jengo lile jipya wakapigana. Emmanuel Makaidi akapigwa nondo ya bega, fungua kaenda kukabidhi polisi Msimbazi. Yale imepitwa na wakati.
Mimi nataka unikumbushe kwa upande wenu kuna tukio moja ambalo ushawahi kumfumusha watu na fimbo hapa. Ilikuwa ni tukio la nini? Hebu nikumbushe.
Sisi Yanga hizo hukumu tulikuwa tuna zamani. Kama kiongozi
Ndio hiyo nataka unikumbushe zamani sasa mzee.
Unaambia pale unaishia. Siku hizi kwanza hakuna caretaker. Timu, sawa? Ukisema wewe mtu hizo ndefu. Yanga shafika mara tu mpaka kutaka timu Kimara kambini. Sawa? Haya haya sheria. Sasa hivi vilabu vinaongozwa kwa utaratibu, kanuni na sheria. Kwa kila mwanachama atakiwa aziheshimu, mpenzi aziheshimu. Lakini ni jambo la kusikitisha leo unakwenda kumsulubu kiongozi, ile klabu itaongozwa na malaika.
Sawa, kuna Mara baada ya mashabiki wa Simba kutoka na kuongea chochote, andiko kutoka ndani ya uongozi wa Simba wamesema kwamba wanaenda kuwachukulia hatua za kisheria wale mashabiki wa Simba ambao wametumia nembo ya Simba Kuizungumzia Simba.
Fuata taratibu.
Wewe kama shabiki wa Yanga na ulikuwa unatumia nembo ya Yanga kupambana na Manji, hebu waambie viongozi wa Simba pengine wako sahihi au wako sahihi?
Kwani hivi twende kwenye katiba ya Jamhuri ambayo inatuongoza, inaoza mchezo.
Ndio.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano, katiba ya Tanzania inaturuhusu mtu kutoa maoni yake ili kutokuvunja sheria na taratibu, kwa sababu ukisema hivi umetumia hivi, si wanavazi za Simba, si wanaitangaza Simba,
Si wanachama.
Wale wanachama wa wapenzi. Kutoa maoni sio jambo baya, lakini unayatoa kwenye misingi. Leo maoni unakwenda kumkuja kiongozi wako, mtu anatoka chini ya ulinzi kama mhaini, yale maoni dharau na kiburi hakifai. Lazima waheshimiane, kila mtu amheshimu mwenziwe, mheshimu kwa nafasi yake. Wewe ukiona yule hafai, subiri muda wa uchaguzi upo, usimchague, mchague unayompenda. Hilo ndio jambo la msingi. Na tuombe serikali tuiwe makini katika mambo haya, maana chanzo cha mto unaanziaga chemchem ndogo, kiachia utakuwa mto mpana. Hapa hapa wakae sawa, waweke sawa, malize. Na hii dalili imeonekana toka mwanzo. Umekwenda kurekebisha katiba yao, sawa, ili kwenda vizuri, ili katiba nazozifuata lazima ufuate matakwa ya serikali. Kuna vitu wanaelekeza, Sawa.
Ndio.
Imesoma katiba imekwisha, lakini kuna wengine kutaka kusema oh, yule bwana kavunja kikao, sisi tumesoma. Ukija kwenye clip watu wamekuogopa mpaka ukoko. Akili nyingine niwaambie, Albadili usoma ndio hii sasa, majibu yanapatikana. Yule jasusi uliokuwa unamtafuta sasa, Albadili uliosoma ndio hii itawatafuna.
Badili tena na jasusi tena ndio matokeo.
Albadili sikasoma jasusi. Sawa. Sasa ndio hiyo inawatafuna sasa. Kumbe inaonekana kwamba hawa wenyewe kwa wenyewe. Kama Mwenyezi Mungu awanusuru. Wakawa wakubaliane, waende klabu yao.
Bwana, huyu ni Mohamed Msumi, mmoja kati ya viongozi ambao wapo ndani ya Yanga. Unaweza ukasema ni wazee wa Kongo ya Yanga ambao ukitaka kwenda kuchuma hekima unachuma hekima kwelikweli, lakini ana kumbukumbu. Hii ni kama library inayotembea. Kama tusipoitumia sasa hivi kutukumbusha matukio ya Yanga, inawezekana baadaye tukakosa sema kuzipata. Hii ambayo tumezungumza leo ni library, tuseme ni kama maktaba ambayo watu watakuja kuyasoma huko baadaye, kujua kuna kitu kumbe kishatokea Yanga, kulikuwa hivi, kilitokea hivi. Mimi nikumshukuru sana nimtafuta tukasema tupige pige story, tukakutana hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, tumezungumza mengi, bila shaka kuna darasa kubwa ambalo umelipata. Mimi naitwa Lugano Israel, nyuma ya kamera kuna Godfrey Mlajize ambaye ndiye ambaye kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Tuko na Mohamed Msumi hapa kwenye jengo la wananchi Yanga.
Bwana, hii Mlajize Kigoma.
Eh?
Hii Mlajize Kigoma.
Ah, hii Dodoma hii. Wana zabibu hao.
Ala.
Jua linapiga kweli kweli. Bwana, ndo hivyo bwana, mimi nikushukuru sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Mpaka wakati mwingine, chao.